Katika historia ya dunia, mamilioni ya watu wameshawahi kupoteza maisha au kupata madhara makubwa na ya kudumu kutokana na viongozi kuleta siasa katika masuala ya muhimu. Matukio kama haya katika ulimwengu wa tatu si jambo la kushangaza kabisa, na video hii inakuletea moja ya mfano madhubuti kabisa. Mwaka 1962, wanasayansi wawili wa Kimarekani, David Bernays na Charles Swear, waliripoti kuona kila dalili ya miamba chini ya mlima Huascaran Norte kukandamizwa na kusababisha mlima huo kuanguka na kuufunika mji wa Yungay. Wanasayansi hao waliripoti taarifa hizo kwenye gazeti la nchi hiyo ya Peru. Lakini katika hali ya kushangaza, serikali ilitangaza wakamatwe na watengue kauli zao, la sivyo watapata adhabu ya kifungo. Lakini wanasayansi hao wakakimbia nchi hiyo. Miaka 8 baadaye, yaani mwaka 1970, siku ya tarehe 31 Mei, tetemeko kubwa lilitokea katika mji huo na kusababisha barafu kubwa kutoka kwenye mlima huo kuanguka na kuuzika mji huo wa Yungay. Na katika tukio hilo watu 20,000 walifariki dunia na watu 400 walipona, na hao waliopona walikuwa kwenye maeneo yenye miinuko kidogo. Licha ya maelfu ya watu kufunikwa katika mji huo, serikali ilikataa kuwachimbua na badala yake eneo hilo likatambulika kama eneo la maziko ya taifa. Shukrani zikufikia wewe uliyetazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake.